Moja kwa moja nipo kwenye uwanja wa Eletra ambapo timu mbili pinzani KM Tetezi na D1 Umoja wapo kwenye uwanja wa Eletra wanasakata, na leo tutakwenda kujua kati hawa wawili nani ambaye ni mshindi kati ya mwenzake na nani ambaye ni Simba ambaye anastahili kuitwa Simba kati ya hawa wawili. Leo utakwenda kujua matokeo mazuri, utakwenda kuona mabao, utakwenda kuona penalty. Maana YODE TV tumejipanga vizuri kwa kila kitu yani. Endelea kuwa nasi mpaka mwisho wa kipindi hichi, maana kuna mengi mazuri ambayo utayapata mwisho.
Mpaka omone esiso yaje.
Oaniaje, mambo yanasemaje? Upo sawa? Naitwa Fadhili K Max wa YODE TV na kukaribisha katika kipindi chetu pendwa tena kile cha michezo na burudani. Baada ya timu hizi mbili kuweza kushindana katika hamu ya kwanza, sisi kama YODE TV tuliweza kutembea na timu hizi mbili na kuweza kusikia wachezaji kile walichoweza kushauriwa na kocha wao. Tulianza kumsikiza kocha wa Diwani alivyoweza kuwashauri wachezaji wake.
Mimi sitaki Desemba. Mimi nataka yule mchezaji wako yule pale, yule mchezaji wako. Nataka uikae naye karibu pale. Kitu cha kwanza utakachokifanya yule dogo yule pale. Huo na time mpira wewe, ndio kuna time mpira wewe. Sitaki ati ule kwa sababu tukiwa kama wachezaji wawili, tumemaliza kazi, kazi imeisha. Kwa akikuwa na mpira wewe unasogea pale. Kipenda akiporudia ndio sasa unasogea hapa mbele. Una complete tasha ya kwenda pale kwenye ligne mediane pale. Akisha inaonekana nyinyi mko nabakia na mkienda kule hamrudi. Na shida nyingine ya kikosi wewe na Jose ile uwiano wa mpira, tucheze mpira inakuwa haipo. Ukiangalia Jose kila pasi alizopiga Jose zote zinaenda kwa adui tu. Hapigi pasi ambayo inaenda kwa mtu. Ibra, huko unafaa ukipoteza mpira wewe, haurudi kwa kusupport Galaxy pale. Yaani ukipoteza mpira unabaki tu kule kule. Mnabaki mna assist tu.
Okay, hapo hapo mchezaji ambaye anaitwa Getre alikuwa na haya ya kuongea.
Balo kinyang'anywa huko anaweza sogea hata karibu akaiokoa. Sasa tuko kwa distance ya hivi.
Hatukuishia hapo tu, tulienda kwenye timu ya ambayo inaitwa Q1 kwa Kiingereza, na kocha aliweza kuwashauri wachezaji wake kwa kuwatia moyo na kuwaambia kuwa wawe makini uwanjani. Okay, baada ya mechi kuisha tuliweza kuongea na mchezaji anayeitwa Fabian pamoja na Charles, waliweza kuongea maneno haya. Je, bwana mambo yakoje?
Safi safi.
Mpo sawa?
Kama kawaida.
Okay, nadhani mmeelewa kitu gani kimetokea humo uwanjani. Matokeo kama haya mmetegemea?
Tumetegemea kwa sababu ukiangalia kawaida ya soka wako na matokeo matatu. Wako na kufunga, kufunga na kudraw. Kwa hiyo yametokea kudraw, kwa hiyo natakiwa tukubali matokeo.
Okay, tukienda kwako ambaye ulikuwa umevalia namba 17, unaongeleaje mchezo wa leo, umeuonaje?
Mechi ya leo ilikuwa nzuri sana, lakini kwa upande wetu sisi tulikuwa tunategemea ushindi, maana ingetuweka nafasi nzuri sana.
Okay, na vipi watu wanaongea kwamba unatoa pasi nzuri sana? Kwa hilo wewe unawaambiaje mashabiki zako wale ambao wanatarajia unawaambiaje mashabiki zako watarajie kitu gani mbele?
Ushindi tu na baraka njema.
Ushindi. Okay, ulikuwa ni forward ambaye kama sijakosea ulikuwa unacheza namba 2 au kama sijakosea namba 3. Unasemaje tena kwa ulinzi wako? Maana uwanjani palikuwa na changamoto nyingi na tulikuona kama kulikuwa na mburuzo fulani ulikuwa unatokea uwanjani. Unawaambiaje mashabiki na kocha na watu wengine tu ambao wataweza kutazama kwenye YODE TV?
Mimi labda niwaambie mashabiki kwamba yale yote yanatokeaga uwanjani, kwa sababu unaweza kutarajia au ndoto zako inaweza kuwa ni kwamba leo natakiwa nicheze mchezo fulani, lakini baada ya mechi kuwa na spidi fulani inatakiwa ujifunze kingine kitu. Kwa hiyo kwa kweli yalitokea yale, ndio hivyo hivyo tulipambana, Mungu akasaidia tukatoka tuko wazima, basi ndio hivyo drone imetokea.
Hayo na mengine utakayoendelea kuwafuatilia kwenye YODE TV. Mimi ni Fadhili K Max na kutakia usikivu mwema.